Ukiwa kiongozi pale Simba kama mwenyekiti, iliwahi kutokea scenario kama hii ya dabi kuwa na danadana nyingi?
Haimewahi kutokea na tumeshazungumza sana, isipokuwa kitu kimoja ambacho kila mmoja anakiona, ila anakiangalia kwa mtazamo wake, kwa sababu binadamu tuna mitazamo tofauti.
Ndio. Ndio.
Hali iliyotokea, kwa mfano, unafika nyumbani kwenu wewe kwa baba yako na mama yako, unamkuta ndugu yako kampiga baba, wewe unajisikiaje?
Ndio. Unajisikia vibaya.
Utakuwa umechangamka?
Huwezi kuchangamka.
Hii hali ya Yanga kuonyesha ina nguvu kuliko chombo kinachoendesha mpira, kila mmoja imemfedhehesha, kila mmoja imemfedhehesha kwamba jiuzuluni, kweli wamejiuzulu,
Hapo hapo. Kaduguda. Ndio. Hatuchezi na kweli hawajacheza.
hatuchezi na kweli hawajacheza,
Hakuna mwanaume anaweza kutupoka alama yoyote na kweli, na mchezo utasogezwa mbele na kweli.
hawajapokwa. Inasikitisha,
Kwa hiyo hichi kitendo cha Yanga ni kama Yanga sasa ndo wameshinda vita hii.
haipendezi. Na yes, na yeyote anayefahamu mpira ulivyo na mamlaka yalivyo anaona ndio yale nasema kwamba mpira wetu bado kuna shida.
We Kaduguda, wakati hizi taarifa zinatoka, mchezo ulikuwa uchezwe Juni 15 ambayo ni juzi, na sasa umesogezwa mbele. Hichi ulichokizungumza na wakati taarifa zile zinatoka, wewe kama wewe Kaduguda ulipokeje? Maana yake inaonekana pia kama haukupenda na umeumia.
Kucheza sio tatizo. Simba ipo kwa ajili ya kucheza, Yanga ipo kwa ajili ya kucheza.
Ndio. Ndio.
Shida sio Yanga wala Simba.
Ndio.
Simba ni shida, ni watu ambao wako ndani ya Yanga, viongozi wa Yanga. Unajua kuna vitu ukiviangalia kwenye mpira wetu bado unasema kuna shida hata kwenye serikali, sababu Yanga inasajiliwa na serikali, Simba inasajiliwa na serikali.
Okay.
Hata washauri wa Mheshimiwa Rais kwenye michezo nafikiri hawafanyi kazi yao vizuri.
Kwa
Haiwezekani klabu ikawa kubwa kuliko vyombo vyote, haiwezekani. Tunatengeneza kitu gani huko mbele ya safari? Tunatengeneza nini?
Kwa hiyo imewaudhi sana Simba hii. Yaani
Kozi sio wa Simba tu, mtu yeyote mwenye akili timamu ambaye anafuatilia michezo, kitendo sio kizuri kwamba Yanga anaweza akadetermine chochote anachotaka yeye na kikafanyika.
ndio. Na ile kauli sisi ndio wenye nchi, hakuna wa kutufanya kitu, tupo kabla ya nyinyi, na walikuwepo wenzenu wakaondoka, nyinyi kina nani?
Ndio.
Ndio pale unakuta sasa kauli kama hiyo inatimia.
Sasa mimi nataka kumuuliza Kaduguda.
Karibu.
Kwa nini hivyo?
Tujadili, tusiulizane, tujadili wote.
Nataka kujua Kaduguda anavaa kofia nyingi sana kwenye huu mpira wa Tanzania.
Ndio. Sana sana. Sana.
Yaani kuna muda unaweza kumpa kofia kama mwamuzi na akakupa majibu.
Ndio. Unaweza kumpa kama kocha ni mwalimu wa mpira.
Akakupa majibu.
Unaweza kumpa kama kiongozi.
Yes, ndio maana nakwambia Kaduguda ana kofia nyingi sana na ndio maana amekuwa ni mtu maarufu.
Mimi nimeamua kuishi mpira katika maisha yangu.
Yes, yes, yes. Natamani kujua mashabiki wa klabu ya Simba hawapaswi kujua kilichojadiliwa mpaka dabi kuahirishwa.
Mashabiki wa Simba.
Wanachama na mashabiki wa Simba Sports hawapaswi kujua kile ambacho kilijadiliwa mpaka dabi ikasogezwa tarehe nyingine
Unajua nimekwisha sema mara kadhaa, tunarudia. Huu mpira, mchezo wa mpira ni wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Kwa vyovyote utakavyofanya wewe, yoyote kiongozi awe waziri, awe mheshimiwa rais, mpira sio wa kwake, ni wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Vyovyote iwavyo.
Kwa hiyo ni lazima uendeshwe katika namna ambayo itakidhi matarajio ya wenye mpira ambao ni wananchi.
ya wenye mpira ambao ni wananchi.
Sasa wananchi unawacategorize. Kuna wale ambao wana wapenzi wa mpira, kuna mashabiki wa mpira.
Ndio.
Hizo ni kategori, lakini kimsingi mpira ni wa wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo unauendesha kwa maslahi ya Watanzania, sio kwa maslahi yako wewe binafsi.
Binafsi.
Kuna vitu vingi unaweza kuviongea, umeona eh? Kwa mfano dabi ya Kariakoo tarehe 8 au tarehe 7 kumetokea tafrani, Simba wakadai kwamba wameenda pale wamezuiwa.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiangalia Yanga huyo huyo ametolewa na mtu ambaye anakaa Algeria kwenye uwanja ule ule.
Kama siku ya mchezo ni tarehe 8, sijui kama mnanielewa, Watanzania wananielewa.
Mimi nakuelewa.
Alafu Simba wanadai wamefukuzwa na Yanga tarehe 7, si ndio?
Ndio.
Yanga walikuwepo tarehe 7.
Ndio.
Kwa nini? Ni kwa sababu obvious, ni sababu za kishirikina.
Ndio.
Lakini Algeria, USM Alger wanatoka wapi?
Algeria.
Wale ni MC.
Whatever, yani maana yangu angalia logic, ni
Ndio.
Najua.
timu ya Algeria.
Ndio.
Ndio.
Angalia umbali wa kutoka Algeria kuja Tanzania.
Kuja Tanzania.
Yanga anaweza kalala pale uwanjani hata mwezi mmoja, lakini katolewa.
Katolewa. Kama nakuelewa, kama hoja ndiyo hiyo.
Kwa hiyo kama hoja ni kumzuia Simba asifanye uchawi, imani zile.
Ndiyo hiyo. Sababu ya imani zile. Kwa sababu wewe labda unafanya imani hizo.
Simba sanaishi hapa.
Umeona akiingia yule taharibu.
Lakini ripoti iliyotoka sio imani za kishirikina.
Yaani nielewe mimi, sio ripoti. Kwa sababu ripoti siko kwenye makaratasi na anatengeneza mtu ambaye ana vested interest. Kwa mfano kama vile Yanga anasema bodi ya ligi wajiuzuru na wanajiuzuru.
Ndio.
Sasa hapo kuna ripoti gani? Tunaona kwa macho. Na kinachofanyika si tunakiona?
Ndio.
Hakuna ripoti hapo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama wewe mechi ni tarehe 8, wewe uko uwanja wa Taifa tarehe 7, ni nini tatizo? Maana kuna imani za kishirikina wanaziogopa.
Sahi.
Kwamba Simba anaweza akaja akafanya mambo ya kishirikina akaharibu ya kwenu.
Akaharibu ya kwetu kama yapo, kama yapo.
Lakini angalia, kuna mtu katoka Algeria, extreme north of Africa, wewe uko Afrika Mashariki. Ulikuwa na wakati wa kulala hata mwezi mzima mle ndani, umzuie kwa ushirikina asikutoe, lakini kaja akakutoa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiviangalia unasema bado kuna shida.
Sawa. Hoja yangu mimi bado iko pale pale kwamba hoja yangu mimi nafikiria Kaduguda hujanijibu hoja yangu. Hoja yangu iko pale kwamba kilichotokea kwenye dabi ya tarehe 15 kuahirishwa
Ipi? Kwamba
Kwenda 25 Juni.
kwenda tarehe 25 Juni, viongozi wa Simba Sports hakuna taarifa, hakuna ripoti, hakuna chochote ambacho wanachama
Ndiyo. Mimi nimekwisha kujibu, labda wewe unataka majibu yale unayoyataka wewe. Nimekwambia hivi, yaliyotokea kwa Yanga kuwalazimisha bodi ya ligi na TFF wakafanya wanachokitaka.
Kufanya walichokitaka.
subiri kwanza, subiri kwanza. Mimi hajanijibu nachotaka anijibu kwa sababu anazunguka, yani anazunguka kitu kimoja.
Kipi sasa? Sija kujibu.
Na huwezi jua labda jibu lake ndio ameamua kupita roundabout.
No, sisi tunatofautiana uelewa Makoa. Sisi sio wote tunaweza kuelewa kama alivyoelewa Kaduguda au
Wewe
Wewe unataka yani wewe unataka Kaduguda
alivyopewa kipawa. Mimi
Sasa mimi ndivyo
anyooke.
nataka Kaduguda kwa sababu iko hivi.
nilivyoelewa. Sasa kama huwezi kuelewa,
Ni bwana nikwambia Kaduguda ana kofia nyingi sana, si ndio?
Ndio.
Ana kofia nyingi sana kwenye mpira wa nchi yetu.
Nina labda nina experience.
Na ni gwiji.
Kofia manake ni mtu yuko madarakani.
Sawa. Una experience.
Mfundishe
Sawa. Mimi napokea, sinachukua elimu, ndio maana kujifunza.
Ndio. Maana kujifunza.
Yes, nachukua elimu. Na mimi hapa nataka nipate elimu. Kile ambacho kimefanyika, ukimya wa viongozi wa Simba Sports mpaka sasa kwenye jambo la dabi ya Kariakoo ni dawa, ni sahihi kwa wanachama wa klabu ya Simba, kwa sababu mpaka sasa ukimgusa mwanachama wote wa Simba Sports, yeye mwenyewe hana information kuhusiana na dabi na ana hasira.
Ndio. Na ana hasira sababu kiongozi asemi chochote.
Kiongozi asemi chochote. Sasa kiongozi ni sahihi kukaa kimya? Ndio pointi yangu.
Wakati mwingine inaweza kuwa inawasaidia wao. Sio kila kitu lazima useme na wala hulazimishi kusema. Na ushirikiano wa viongozi wa Simba au viongozi wa Yanga au viongozi wa TFF na waandishi wa habari au na vyombo vya habari hauko kwenye sheria.
Ndio. Ndio.
Ni ustaarabu,
Okay.
Maanake hawalazimishi kusema.
hawalazimishi. Na wakati mwingine kimya ni information,
Ndio. Au kimya nalo kuna wakati ni taarifa majibu.
ni taarifa yako
Kaduguda ndio.
kwamba haya yaliyotokea, Yanga akalazimisha vyombo vinavyosimamia mchezo huu vifuate anayoyataka Yanga.
Ndio. Ndio.
Simba wakikaa kimya, kuna message wanapeleka?
Maanake hawajaridhishwa na kile ambacho kinafanyika.
Hapana, wanastaajabu. Majibu yanaweza kuwa ni mengi.
Si ndio hayo? Yaani maanake ukistaajabu unashangaa kwa nini kimefanyika hivi.
Kwamba nimekupa mfano
Yaani maanake wewe upo kama kivuli kwenye hizo tournament, si ndio? Maanake wewe huwezi kushauri chochote kwa sababu kama mwenzako anaweza kuwa na nguvu akautoa mfumo wa shindano madarakani.
hapana. Kwani Simba hawashindwi kusema na sisi hatuchezi, ila Simba wana busara. Hawa ni wananchi.
Wauza karanga, wauza tangawizi, wauza kashata, korosho, wale
Korosho, miogo, vifurushi.
kuna watu wanatembea na mnahitaji kile kama ungo, una bablish mbili, alafu kuna pipi moja maarufu sana ile ya njano ile na inaitwaje ile mama?
Sitaki kufanya biashara ya watu, tuko redioni hapa. Hiyo hiyo ya njano.
Ni biashara nayo. Sasa wale ndio Young Africa, umenielewa? Sasa
Wale wajasiriamali wadogo wadogo ndio Young Africa.
ndio wananchi, ndio wananchi ambao shule hawakwenda vizuri, wana uzoefu wa maisha, umeona eh?
Alafu Simba ni watu gani?
Waliokwenda shule, hata Simba ilivyoanzishwa Sunderland, ni watu waliokuwa wanasoma shule,
Sasa hii elimu ya Simba imewasaidia nini kwenye dabi?
imewasaidia kuwa na busara, kukaa kimya na hekima.
Busara inasaidia nini kama unalalamika?
Lakini
Yaani
Wewe ndio unasema Simba hawalalamiki.
mimi
Usiku wa chuma hunoa chuma. Ndiyo, ni usiku wa kutiwa nguvu mpya na Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi. Mkesha huu mkubwa utaongozwa na mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Atatuombea ili kupata nguvu ya kuvuka nusu ya pili ya mwaka 2025. Usipange kukosa. Ni mkesha wa historia, ni mkesha wa maajabu. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yesu akuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha atawaponya. Sikia hii kwa watu wa mikoani na nje ya nchi, mtumishi wa Mungu kuhani Musa atakuwa na jambo nao maalum. Ukishafika ngomeni, onesha tiketi yako. Mkesha utafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 kuanzia saa 12 kamili jioni mpaka baadaye sana. Mahali ni ndani ya ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, Dar es Salaam. Usipange kukosa. Watu wote mnakaribishwa.